Nukta ya nne, qala wa min alfuruqi sahiha, na miongoni mwa tofauti zilizokuwa sahihi. Sasa hapa ikhwa, tusikilizane vizuri kidogo, haya ni masala muhimu na wakati mwingine yanaweza yakaleta mzozo kwenye misikiti masala haya, kwa sababu ya misimamo ambayo watu wako nayo. Tunajulikana kwamba Waislamu kila mmoja na msimamo wake wa kiitikadi, si ndio? Masala haya yanazungumzia kwamba hali za kusujudu mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, ala sab'ati a'dha, au kama jaa fi alhadith, nimeamrishwa ni sujudu katika viungo saba: uso pamoja na pua, yani na viganja viwili vya mikono na magoti mawili na miguu miwili. Hivi ni viungo saba, lazima viguse ardhi. Umirtu an asjuda ala al-ardhi, yani Mtume kaamrishwa kusujudu juu ya ardhi kutumia viungo saba. Sasa kwa mfano sisi tunasali msikitini hapa na kuna zulia, tunasujudu juu ya ardhi, sawa eh? Hili zulia ni ardhi, si ardhi? Wengine wanaswali juu ghorofa ya kwanza, wanasujudu juu ya ardhi, si ardhi? Haya ni masala muhimu sana. Masala haya mtunzi rahimahullah taala ameyagawa katika hali tatu kama atakavyoeleza mwenyewe hapo, tumsikilize. Qala rahimahullah, anasema Allah mrahamu, alfarqu baina as-sujudi ala hailin, ni tofauti baina ya mtu kusujudu juu ya kizuizi, min a'dha'i sujudi, miongoni mwa viungo vya kusujudia. Atakaposujudu mtu akaweka kiungo chake miongoni mwa viungo vya kusujudia. Kwa mfano amesujudu akaweka viganja vyake hivi, uso wake ukawa umesujudu juu ya viganja. Adhan, adhan, tayib, wa adhan al-isha bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, ikiwa mtu amesujudu akasujudu juu ya miongoni mwa viungo vyake, kwa mfano amesujudu juu ya mikono, kaweka mkono hivi akasujudu juu ya mkono hapo, mtunzi anasema fala yujizi, hiyo haihesabiwi, sujudu hiyo ni batil, sio sawa sawa. Hali ya pili akasema wa ala hailin mimma yattasilu bisutrati linsan, au amesujudu juu ya kizuizi ambacho kinastiri baadhi ya mwili wa mwanadamu. Kwa mfano mtu kavaa kilemba au mtu kavaa kofia au mtu kavaa chochote kile kimeungana na mwanadamu akasujudia kitu hicho, sehemu za kichwa nakusudia. Taban, mtu kwa mfano anasujudu amevaa soksi, fahadha la maana, hili ni tatizo, kwa sababu Mtume amevaa amesali na viatu na akasali na hofu, hana tatizo hili limethibiti. Lakini katika vitu vya kichwa mathalan, fayukrahu illa li'udhrin, hilo linachukizwa. Taban wamekhtalifiana wanavyuoni katika hili, wako ambao wanasema ya kwamba jambo hilo halifai moja kwa moja, na wako ambao wanasema jambo hili linafaa lakini kwa udhuru, na hii ndiyo kauli sahihi. Ikiwa mtu amevaa kivazi ambacho kitazuia baina ya kipaji chake cha uso na ardhi, kama ni kilemba au ni kofia, kama pana udhuru Ataruhusiwa kusujudia juu yake kama walivyofanya masahaba. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanasujudu juu ya vilemba vyao, lakini wakati gani? Wakati wa sala za mchana kama dhuhuri, mchanga unapokuwa unaunguza na msikiti wao ulikuwa hauna paa, jua linapiga kwenye mchanga, kwa hivyo walikuwa wanaungua vipaji vya uso, wakawa wanaweka vilemba vyao wakati wa kusujudu. Hapa ni udhuru. Katika hali ya udhuru wanavyoni wanasema inafaa, lakini katika hali ambayo hapana udhuru inachukizwa, sujudi itakuwa ni sahihi, lakini bora zaidi mtu kabla ya kusali, kama amevaa kilemba au kofia au chochote kile, bora zaidi apeleke juu kofia yake au kilemba chake na asujudie juu yake. Na hii ndiyo kauli aliyoichagua mtunzi Sheikh Abdurrahman As-Saidi rahimahullah ta'ala. Hali ya tatu, wa bihailin munfasilin, na mtu kama atasujudu juu ya kitu ambacho kizuizi kinazuia baina ya yeye na ardhi, lakini munfasil, kimejitenga, hakijaungana na ardhi wala hakijaungana na mwili wake. Kwa mfano, mtu anasujudu juu ya zulia, tunasema ya kwamba kusujudu juu ya zulia inafaa, hamna tatizo insha Allah taala, sawa eh? Hamna tatizo. Asijakaja Muislamu akasema mbona mnaweka mazulia na Mtume na masahaba wake wamesujudu juu ya mchanga, bid'a, mnafanya uzushi katika dini. Nasema hapana, imethibiti katika hadithi ya Bibi Aisha na hadithi ya Anas ibn Malik. Hadithi ya Bibi Aisha, Mtume sallallahu alaihi alikuwa akisujudu katika kitu ambacho kinatosha katika uso wake, kama kijikibusati, lakini kilikuwa kinamtosha kwa uso tu, akisujudia juu yake. Na hadithi ya Anas ibn Malik fi sahihain, Mtume sallama alipomsalisha Anas na yatima na bibi yake Mulaika, Mtume sallama akasujudu, akaekewa kijamvi, akasali juu yake, juu ya kijamvi kile. Na sala wala hakuwakataza masahaba kuswali juu ya majamvi au mabusati. Kwa hivyo mazulia yanachukua hukumu ya ardhi, yanaitwa fi maana al-ardh, inakuwa katika maana ya ardhi, zulia au msala au mtu ambaye kasali ghurfa ya kwanza au ghurfa ya pili au ghurfa ya tatu, yuqalu annahu salla ala maana al-ardh, amesali katika sehemu ambayo inachukua hukumu na sehemu ya ardhi. Isipokuwa tu ni muhimu kutambua tu wakati gani mtu anatakiwa sali ghurfa ya kwanza na ya pili na ya tatu. Haya masala muhimu, ni muhimu sana. Kwa mfano, msikiti una ghurfa mbili au ghurfa moja au zaidi, watu chini hawakujaa, kisha wengine wanakwenda kupanga safu zao nyingine juu. Hapana, hii haitakuwa sawa katika sala za jamaa abadal abid, popote itakapokuwa. Mazali sehemu za chini zipo, sehemu ya juu inakuwa ni kama udhuru baada ya kujaa sehemu za chini. Hivi ni vitu muhimu sana tunavyovizungumza. Sasa wakati mwingine mtu unapokwenda msikitini, kuna baadhi ya misikiti wanakwambia imam, kofia yako unaosali uipandishe juu. Kuna baadhi ya misikiti wanakwambia hivyo, imamu unatuswalisha, au unakuta msikiti imeandikwa karatasi ya saa tangazo, tangazo, imamu atakayesalisha hapa lazima asome kunuti. Kwa mfano, kunuti lazima asome, na akiinuka kutoka katika sijida asiinukie kwa ngumi. Na imamu kofia yake ikiwa imekaa kwenye kipaji cha uso lazima ipandishe. Si masala ya ugomvi na mtu kuanza kusema nikimkuta imamu kofia yake hajaipandisha juu nitamvuta. Hakuna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu ni masala ambayo yamezungumza kisheria.
Hakuna haja ya ugomvi. Anayesalisha watu afahamu watu gani anaowasalisha. Na Mtume sallama amekataza mtu kuwasalisha watu hali ya kuwa watu wenyewe wanachukia kuswalisha na yeye. Nafikiri kwa nukta hii ya leo, kwa mujibu wa muda, nukta inayokuja ni refu sana, inazungumzia wanyama. Wanyama wanagawika sehemu ngapi katika sheria ya Kiislamu? Tutakuja kuzungumza inshallah katika wiki inayokuja mbele. Hadha wallahu ta'ala a'la a'lam. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa barakallahu fina wa fikum walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa mtunzi anaingia katika nukta ya pili, anasema wa minal furuqi dhaifa, na miongoni mwa tofauti ambayo iliyokuwa dhaifu. Baadhi ya wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala wamejaribu kutofautisha tofauti hii, lakini inaonekana ni tofauti ambayo haina dalili katika kuitofautisha. Kivipi? Kiufupi anazungumzia masala haya. Kwa mfano, aliyetia udhu sheria yake ni sawa sawa na aliyetayammam. Kwa mfano, mtu katia udhu msikitini hapa, kaja akaingia msikitini akawa anasubiri sala kusali, na mwingine katoka alikotoka, huko alipotoka alikuwa ametayamam. Au mathalan msikitini hapa palikuwa hapana maji, napiga mfano, msikitini palikuwa hapana maji, mmoja akatoka akenda akatafuta maji huko alikoyakuta akatia udhu, mwingine akayatafuta huko alipokwenda kuyatafuta hakupata maji, tahamaki akatayamam. Hawa wawili wakija, nani anatakiwa awe imamu wa mwenziwe? Je, ni lazima aliyetia udhu ndo awe imamu aliyetayammam? Au inaruhusiwa hata mtu aliyetayammam anaruhusiwa kumsalisha mtu aliyetia udhu? Kuna tofauti baina ya tayammam na udhu katika hali ya usafi. Haya ndiyo masala ambayo anayataka kuyazungumza mtunzi, na anasema tofauti haiko, ndio maana akasema wa minal furuqi dhaifa, miongoni mwa tofauti zilizokuwa dhaifu, tafriquhum, ni pale wanavyuoni walipoamua kutofautisha fi taharati tayammumi wa taharati almai, katika masala ya kujisafisha kwa kutumia tayammum na masala ya kujisafisha kwa kutumia maji. Bimaana hapa wanavyuoni wanauliza suala, je, tayammum, mtu akitayammam anazingatiwa kwamba yuko tohara, au mtu akitayammam anazingatiwa ya kwamba kwa sasa hivi anaruhusiwa kuswali tu, lakini hayuko tohara? Sawa eh? Naam, baadhi wanavyuoni wanasema hapana, hayuko tohara, anaruhusiwa kuswali tu kwa kule kutayammam kwake. Lakini baadhi ya ulama anasema hapana, tayammam imewekewa sheria mbadala wa wudhu, wala hakuna hadithi ya Mtume iliyotofautisha baina ya kutayammam na wudhu katika masala ya usafi, kama tutakavyoona insha Allah taala. Haithu hakamu ala taharati tayammumi biahkamin dayiqa, tunawakuta baadhi ya wanavyuoni wametoa hukumu za kutayammam, hukumu ambazo zinambana Muislamu ambaye ametayammam. Kwa mfano, kashtirati dukhuli alwaqti, kwa mfano wanamwambia mtu huruhusiwi kutayammam mpaka uingie wakati wa sala. Aliyetia udhu, kwa mfano mtu katia udhu saa 5, udhu ule anaruhusiwa kusali nao adhuhuri, si ndio? Ijma'an, kwa makubaliano ya wanavyuoni wote.
Lakini mtu ambaye katayammam saa 5 hana maji, je, ikiingia dhuhuri lazima atayammam tena? Baadhi ya wanavyoni wakaona hivyo, wakasema mtu ambaye ametayammam haruhusiwi kuswali swala ile mpaka atayammam tena, uingie wakati wa swala ndo atayammam. Lakini kama tutauliza dalili, ikhwa, aina dalil, iko wapi dalili ya masala haya? Huenda ikawa ni tabu sana kuipata au haiko kabisa. Mtume hakutofautisha katika hali hiyo. Kwa hivyo sio sahihi kusema ya kwamba lazima mtu uingie wakati wa sala ndo atayammam. Wa butlaniha bi khurujihi, na baadhi ya wanavyoni wakahukumu ya kwamba kwa mfano mtu ametayammam, katayammam kwa ajili ya sala ya dhuhuri, unapomaliza tu muda wa dhuhuri tayammam yake inabatilika. Wakasema hivyo wanavyoni ambao wamekwenda katika mlengo huo, hata kama hakutokwa na kitu katika njia zake mbili, hata kama hakulala, hata kama hakupatwa na wenda wazimu, wakasema madhali ametayammam, tayammam inabatilika baadhi ya kufanya ibada. Bali baadhi ya wanavyuoni wamefikia mbali, wakasema inabatilika tayammam kwa ibada ambayo amekusudia kutayammam. Kwa mfano, ametayammam kwa ajili ya dhuhuri, akimaliza tu kuswali ya dhuhuri hakuna tayammam tena, lazima atayammam kwa ajili ya sala ya sunna ya baadia. Wakasema hivyo. Hii ni kauli ahlul ilm, kibar alulama, wakubwa wakubwa katika wanavyuoni, sio wadogo. Lakini ikhwa, aina dalili, dalili ya hili liko wapi? Kama tutaulizana dalili iko wapi? Wengine wakasema, kwa mfano mathalan, inajulikana ya kwamba mwanamke akitoka katika siku zake za hedhi, akikoga, anaruhusiwa kukutana na mumewe katika ndoa. Kwa mfano, mwanamke amekosa maji, katoka katika siku zake zimemaliza, akaamua kutayamam. Wanavyuoni wakasema madhali ametayamam haruhusiwi kukutana na mumewe. Kwa nini mkatofautisha? Aina dalili, iko wapi dalili ya kutofautisha hapa? Wengine wakasema mwenye kutayamam haruhusiwi kupangusa hofu mbili. Wengine wakasema aliyetayamam haruhusiwi kumswalisha mtu ambaye ametia wudhu. Hizi zote ni kauli ambazo ziko na ni za ahlul ilmi rahimahumullahu taala, wanavyuoni wakubwa sana, lakin laisa laha dalil, hazina dalili ambazo zinategemewa kutoka kwa mtume au kwa masahaba radhiyallahu anhum ya kwamba hili limethibiti. Hivyo shekhe anasema hapo, wassawabu wa annahu man tayammama linaflin lam yastabih alfardha wa nahwaha, na ambaye ametayamam kwa ajili ya sala ya sunna hawezi kuswali kwa tayammam yake hiyo sala ya fardhi, wa hakadha, na mfano wa masala hayo. Wasawabu, na kauli iliyokuwa sawasawa insha Allah, anna taharata tayammumi qa'imatun maqama taharati almai, mtu aliyetayamam ni sawa sawa na mtu aliyetia wudhu, fi kulli shay, katika kila kitu, madhali hajapata maji na yeye atahesabiwa kuwa ni msafi. Kama aqamaha shari'u, kama alivyohukumu mwenyewe Allah azza wa jalla, kwa sababu kanuni iliyowekwa wazi mbele ya wanavyuoni inasema albadalu lahu hukmu almubdal, mbadala una hukumu ya mbadala uliokuweko mwanzo. Tayammum ina hukumu ya wudhu. Aliyetayamam anaruhusiwa kuswali sala zote madhali hakupatwa na hadath.
Wahakadha, na katika mfano kama huo, wa kama huwa muqtada alqiyas, kama ilivyokuwa inapelekea mfumo wa kupima masala haya ya qiyas, kama qalahu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, kama alivyoeleza masala haya al-Imam Ibn Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya pili ambayo katika masala ya tahara mtunzi rahimahullahu ta'ala ameizungumza wazi. Nukta ya tatu anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa min alfuruqi sahiha, na miongoni mwa tofauti zilizokuwa sahihi. Na hapa anakusudia kuzungumzia tofauti zifuatazo. Je, tohara kubwa ina utofauti na tohara ndogo? Naam, kiukweli tohara kubwa ina tofauti na tohara ndogo. Qala, akasema wa min alfuruqi sahiha, ni miongoni mwa tofauti ambazo wanavyoni wametofautisha ambazo ni sahihi. At-tafriqu fi taharati alhadath alakbari wa taharati alhadath alasghari, tofauti baina ya hadathi kubwa na hadathi ndogo, si ndio? Ikiwa kwa mfano tuna watu wawili, mmoja ana hadathi kubwa na mwingine ana hadathi ndogo, hawa wanatofautiana ikiwa wote wawili wanajitoharisha kupitia maji. Tofauti hii inayozungumzwa ikiwa hawa wawili wanajitoharisha kupitia maji, lakini kama watajitoharisha kupitia mchanga kwa maana ya tayammum, la, hapana, wote wanakuwa sawa sawa. Mtu kapatwa na janaba akitayammum huwa tahir, si ndio? Na aliyekuwa hana udhu akitayammum fa huwa tahir. Kwa hivyo tofauti hii inazungumzwa katika hali ya watu ikiwa wanatumia maji, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Ma huwa alhadath aslan? Hadath ni nini ikhwa? Hadathi ni nini aslan? Ipi ni nini hadath mpaka tuweze kufahamu haya masala yanayozungumzwa? Naam, nani anaweza kujibu? Hadath ni kitu gani?
Hadath ni ile hali ambayo inamzuia mtu kuingia kwenye ibada.
Naam, hadath ni hali ambayo inamzuia mtu kuingia katika ibada ambayo lazima uwe msafi. Kwa mfano sala, lazima uwe msafi ndio uswali, si ndio? Naam. Kutufu al-Kaaba lazima uwe msafi ala sahihi min aqwali al-ulama. Kukaa i'tikaf lazima uwe msafi ala sahihi min aqwali al-ulama. Kwa hivyo mtu anapokuwa si msafi anaambiwa ana hadath. Ili hadathi iondoke ajitoharishe. Kwa hivyo hadath haionekani, sawa? Hatuwezi kumjua mwenye hadath ni upi, kwa sababu ni sifa ya wasfun hukmiyun, ni sifa ya hukmu ambayo inakaa katika viungo vya mwili vya Muislamu. Allah anahukumu hivyo. Qala, anasema tofauti hiyo ambayo wanaviona imeweka baina ya hadathi kubwa na hadathi ndogo. Tayib, hadathi kubwa inajulikana ambayo ni ipi? Naam, inamlazimu mtu kukoga, kwa mfano janaba. Mfano mwingine naona anajibu Sheikh Uthman peke yake, ikhwa. Naam, kwa mfano janaba, mtu kuwa na hedhi, nifasi kwa mwanamke anajifungua, hizi ni hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni ile ambayo analazimika mtu kutawadha, kutia wudhu. Haithu aujabu fi taharati al-kubra isal al-ma'i, wamelazimisha wanavyoni katika tahara kubwa, hadathi kubwa, mtu anapojisafisha lazima maji yafike, libatini shuuri wa dhahiriha mutlaqa, Iwe ndani ya nywele au nje ya nywele. Kwa mfano, mtu anayekoga janaba au mwanamke ambaye anakoga kutokamana na hedhi, lazima maji yafike ndani ya nywele na nje ya nywele, hata kama mtu ana ndevu nyingi, si ndio? Hata kama mtu ana ndevu nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndevu zake zilikuwa zinafika katika kifua alayhi salatu wassalam, wingi na urefu wa nywele zake, yani ndevu zake, na nywele zake zilikuwa zikianguka katika mabega. Pamoja na hayo, Mtume sallam wakati wa kukoga janaba, kila sehemu ya nywele lazima iingie maji, kwa maana alikuwa akichambua ndevu zake na nywele zake. Sasa si wengine ambao ndevu zenyewe tunazitafuta, lazima tufikishe maji, wala hana mtu udhuru katika hili. Kwa mfano, mtu ameweka rasta, mtu mwingine anaweza kawa ana rasta, mtu ana rasta zake refu na anazitia katika kofia nzuri iliyofumwa. Wakati wa kukoga lazima nywele zote zipate maji nje na ndani, wa illa, na kama si hivyo, fa ibadatuhu batila, ibada zake zinakuwa batili. Naam. Walhadathu al-asghar, ama katika hadathi ndogo, innama yajibu isaluha lilbatini, lazima mtu afikishe maji ndani ya nywele. Idha kana sha'ru khafifan, kwa mfano mtu nywele zake ni changa ndogo sana, mtu ana ndevu ndogo, ndevu zake kidogo, si nyingi, au nywele zake mtu ana nywele ambazo ni changa, sio nyingi, vijana wanaita tepa, shekona nywele tepa, yani.